Tutapiga waziwazi na lazima tushinde, lazima tushinde. Nchi za Ulaya tulipata taarifa tulipokuwa pale Serena kwamba walipokuwa wanaanza wimbi la ushoga ni vikundi tu vilijiunga kwamba na sisi tuna haki, kanisa lilinyamaza, na kanisa liliponyamaza ukaenea na umeharibu mpaka kanisa. Tukinyamaza hili wimbi litaendelea, tukiinuka na kusema litakufa. Tunayo sauti kupita sauti zingine sisi kama kanisa. Jambo lingine ningependa tu kwa dakika moja tu, kwa sekunde chache tu hapa, tunapoazimia maazimio yetu, ninarudia tena azimio mojawapo. Tukiangalia hapo juzi, waziri mkuu aliamuru vitabu fulani viondolewe mashuleni, ni jambo la baraka sana. Lakini viliingiaje? Kama viliingia, maana yake kuna mlango uliachwa wazi, na mlango mmojawapo ni kuondolewa masomo ya dini mashuleni. Omba serikali kwa pamoja kama kanisa na kama watumishi wa Mungu wa kiroho irudishe masomo ya dini mashuleni. Somo la dini ndio litaonyesha njia vijana wetu. Ona tu limeondolewa, wameingiza masomo yao. Sasa vitabu vimeondolewa, masomo ya dini yarudishwe mashuleni. Mungu awabariki. Tanzania bila usagaji inawezekana. Tanzania bila ushoga inawezekana, na Mungu atatusaidia. Amen.